Sasa mabibi na mabwana, ni furaha yangu kumtambulisha mgeni wetu, mtoa mada maalum wa nguvu ya kufikiri kwa kina kama wataalamu. Naomba nimkaribishe kwenu aweze kuongea nasi kuhusiana na suala la critical thinking. Karibu sana Masoud. Thank you so much.
Asante sana kaka yangu Mr. Mwalukasa. Mimi niliombwa nije nizungumze kuhusiana na nguvu ya kufikiri kwa kina. Ndio critical thinking. Sasa what is critical thinking? Unajua tuna tatizo moja sisi. Huwa kuna maneno mengi tunayasikia, tunaishi nayo na huwa tunayatumia tukijifanya tunayajua, lakini inawezekana mpaka tunakufa hatujui. What is critical thinking? Haya, unaweza ukaichukua hapa ni kufikiri kwa kina. Kufikiri kwa kina ni nini? Ni kukaa labda na kuangalia horizon, ukafinya macho, hutaki kelele. Ni kukaa umeshika kikombe cha kahawa unakunywa, ni kusoma kufikiri kwa kina ni nini? Kwa what is critical thinking au what is thinking critically? Tukinyanyuana hapa tunaweza tukashindwa kuelezea kufikiri kwa kina ni nini. Inawezekana hatujui, lakini tunalitumia hilo neno. Anafikiri kwa kina. Kina ni nini? Kwenye kisima kuna kina kirefu, maji yana kina. Ni kuingia chini ya bahari? Ni kufikiria huku ukiwa chini ya bahari au ni nini maana yake? Tuzivunje vunje ili tuweze kuona kama tunaweza tukaelewana. Thinking tunajua kwamba ni kufikiri. Critically, critical, critic. Sijifanyi mwalimu jamani, eh? Sina hadhi hiyo. Kwa hiyo thinking tunajua, lakini thinking yenyewe vile vile watu wanachanganya. Thinking sio kuwaza. Thinking ni kufikiri. Sasa kufikiri ni nini na kuwaza ni nini? Kuwaza ni kuanzia hapa ulipo kurudi nyuma. Unawaza jana ilikuwa hivi, juzi ilikuwa hivi na kadhalika. Kufikiri ni kutoka pale kwenda mbele. Sasa critic, hiyo critical, ukisikia critical thinking maana yake ni, au think critically, maana yake imetoka kwenye neno critic. Critic, tafsiri rasmi ambayo unaiona kwenye lugha ya Kiswahili ni kosoa, criticize, criticism, kukosoa. Kukosoa maana yake nini? Najua tunaelewa maana ya kukosoa, maana yake kuona kosa, kuona mapungufu. Nani anaweza kukosoa? Si kila mtu anaweza kukosoa. Mwenye uwezo wa kukosoa ni yule mwenye weledi kwenye lile jambo. Kama hujui, huwezi kukosoa. Utapokea, utaishi nayo. Sijui tunaelewana? Mimi nitawavuruga vuruga, lakini najua mtanielewa mwisho wa siku. Hata nyumbani unaweza ukanielewa, sio lazima unielewe hapa. Kwa hiyo thinking critically maana yake imetoka pale kwenye unapofikiria, fikiria kwenye level ya lile neno critic, maana yake unaweza kukosoa. Ukikiona kitu unaweza kuliona kosa. Si kila mtu anaweza akaona kosa. Mwenye kuweza kuona kosa ni mtu ambaye anakijua kile kitu. Hiki hakijatengenezwa vizuri, kwa sababu nakijua kikitengenezwa vizuri kinakuwaje. Tunaelewana jamani? Sasa na kuna tofauti kati ya thinking big na thinking critically. Presentation ambayo ametuwekea pale dada yangu Dr. Linda, that is thinking big. Those are our wishes.
Tunatamani kufika kule, na kwa wao wataalamu wanatupa na vigezo viko vingi sana namna ya kufika kule, ukiwemo mchango wa kwenu kwenye eneo la usimamizi wa miradi, ufuatiliaji na masuala ya tathmini. Lakini ili yale yatokee, tunahitaji critical thinkers. Vinginevyo itakuwa hadithi, zitakuwa ni wishes ambazo hazitokei. Kwa hiyo moja kati ya tools muhimu ni critical thinking. Mmemsikia hapa anavyozungumzia kuhusu adding value. Maana yake ni kwamba tunachokitoa tukakipeleka huko, tusikipeleke kama kitu ghafi alafu kikaongezewa thamani kule, alafu tukaja tukauziwa mara 10 ya bei ambayo sisi tumeuza. Kwa hiyo huku hii ni thinking big, ina tofauti na thinking critically, na tumesema kwamba ni kuna neno kukosoa pale. Sasa ukishaletewa kitu ukaona kosa, kitakwenda kurekebishwa, si ndio? What if ukifika level ya kukitazama kitu alafu kikawa hakina kosa? What do you do? Tumezoea kuletewa kitu, tumeshaelewana hapa kwamba thinking critically maanake kuna neno kukosoa pale, maanake kutazama kitu wewe, maanake unajua kwa ukiona kosa unalisema hii irekebishwe. Sasa unapofika level ya kinachopaswa kukosolewa hakina kosa, kimenyooka hivi, unafanyaje? Unarudi, unaacha au unafanya nini? Hapo sasa ndiko ambako inaingia sasa maana na dhana nzima ya hilo neno critic, likafanya kazi ukawa bora kuliko maelezo. Kuna wakati ilikuwa inazunguka sana video ya, najua mna smartphones na hilo neno mnalijua, Misso Misondo, kijana mmoja DJ, si ndio? Alafu kuna sauti inasema umepiga pigaje hapo? Unajua maana yake ni nini? Maana yake mimi nimekuja kutazama kosa, sijaona kosa, umefanya kitu cha ajabu sana, umefanya fanyaje hapo? Unavuka sasa, unatoka, huna cha kukosoa, yani hakuna cha kukosoa. Sasa unakwenda kushangaa aliyekifanya kitu ambacho mpaka mimi nimekosa kosa, kafanya fanyaje? Mupo? Sasa mnanielewa? And that is my problem. That is me. Mimi ndo naishi hivyo. Najiuliza maswali. Ile level ya kukosoa, si unajua? Sasa hakuna cha kukosoa. Watu wametengeneza vitu, watu wametengeneza hali, watu wametengeneza mifumo, haina cha kukosoa. Unakwenda kwenye level ya pili ya umepiga pigaje, mmefanya fanyaje? Nyinyi mnaweza wezaje? Mbona tuko sawa? Mna mikono, mna mikono. Mnaona, naona. Wote tumekwenda TIPM au wote tumekwenda Harvard. Nyie mnaweza wezaje kuwa taifa la $1 trillion economy? Kwa sababu wakati sisi tunazungumzia leo, wakati tunazungumzia 2050 kufika level ya uchumi wa dola trilioni 1, kuna watu ndo wanaishi humo. Si ndio? Sasa unawauliza wale, mmefika fikaje? That is the level of thinking critically. Kwa sababu level ya kukosoa, ushawakosoa wa Malawi, umewaweza, umewakosoa Warundi kwa sababu mmewapita, wanafanya makosa. Umemaliza. Sasa unatoka kwenye kutafuta makosa, unatafuta kilichofanywa vizuri, kimepigwa pigwaje?
Yaani kama ulijua maana, kama ulikuwa ufahamu maana au ulikuwa unaichukulia thinking critically, maana yake ndio hiyo. Sasa ukifika level hiyo unakuwa mbishi, hukubali. Sijui tunaelewana vizuri. Sisi kaypee Motors miaka 6 iliyopita of course miaka mingi nyuma mimi nilikuwa na wazo la kutengeneza, kwa sababu mimi napenda kutengeneza, na napenda kutengeneza kwa sababu ya kuwa critic. Nafikiri ndio maana unaweza kuchora katuni, si ndio? You criticize. Sasa usemi tu hiyo kimekosewa, wakikwambia wewe unafanyaje? Hujui. Ndio maana Yesu sasa wewe unafanyaje ni unaenda kwenye level ya pili ya umepiga pigaje hapo, unamuuliza Misso Misondo. Sasa sisi tulisajili kampuni 2019, tukashindwa kuanza kufanya prototype 2019 kwa sababu ya corona. 2020 tukafanya prototype ya kwanza, tuka launch. Mr. Mrukasa ulikuwepo, pengine na baadhi ya watu mliona gari yetu nyekundu. Tukafanya prototype ya pili, ya tatu, mpaka tumefika level ya prototype ya 4. Kwa sababu hiyo ya mnafanya fanyaje? Kwa sababu wings tunazo. Kwa nini unasubiri kuambiwa upae? Umeelewa? Hakuna limit. Wale wanawezaje? Wale wanatengenezaje? Wanapita pitaje? Sasa brain ya binadamu ina maajabu sana. If you start questioning, una attract answers. Kama unabisha, wewe mwangalie mtu ambaye akiamka asubuhi anaenda maskani, anakaa, haulizi chochote, hajiulizi chochote. Napiga story pale za Arsenal, Liverpool, Yanga, Simba. Ikifika time ya mchana anakwenda, anaweza akapata miogo miwili anakula, usiku analala. Hajiulizi. Majibu hayaji kwa sababu umeuliza nini. Kwa hiyo brain ya binadamu ina attract inatengeneza maswali kama ukiruhusu, alafu majibu yanakuja. I'm telling you, ukijiuliza unapata majibu. Ukijiuliza how, why, majibu yanakuja. Ukifika level hiyo ya kufikiri, hiyo tunaita kufikiri kwa kina, ambapo tumesema kwamba tumeshakubaliana neno critic pale maana yake linaingia kwamba unakosoa, alafu ukikosa cha kukosoa, watu wakifanya vizuri alafu ukawa huna cha kukosoa, unajiuliza mmefanya fanyaje? Sisi level ambayo tumefika tumepata registration ya gari kwenye prototype yetu ya tatu, ina namba, na sasa hivi tuna apply kwa registration ya gari yetu nyingine, na tunaanza kupata wateja hivi hivi kimzaha mzaha tu. Umeelewa eh? Kwa sababu wako ambao pia wanakosoa ambacho wanakifanya, lakini alafu wakimaliza kukosoa wanaenda level gani? Kwa hiyo tumeanza kupata order. President Ruto ameweka order, alafu last week, actually last month, I think mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, tulipotoka Kenya baada ya kushinda, tulishinda actually tuzo ya East Africa kama uonyeshaji bora kwenye nchi zote 8, sisi tukaibuka washindi. Kwa hiyo tuliporudi tukapata nafasi, tulipokuwa tumekaa na mwakilishi wa katibu mkuu akauliza, sasa katika hali ya kawaida ungesema tunataka hela, hatuna hela. Kama huna hela ina maana huwezi kufanya kitu chochote. Mimi nikamwambia nahitaji serikali turuhusu kutumia facilities za taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kuna mashine, sisi tuna mashine nchi hii, hamwezi kuamini. Kwa tukaomba ile, wakaturuhusu, tukaandika barua, na wiki iliyopita tukaanza kuzitembelea. Tumeenda Temdo Arusha, tumeenda Kamatech Arusha, tukaenda na KMTC Moshi. Nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa natengeneza data ya supply chain kwa watu ambao ni mimi ninachokifanya, nani anaweza akanifanyia nini. Na kitu kinachonikera mimi ni kwenda kufanya kitu China au India au kokote, vitu ambavyo hapa vinaweza kufanyika. Nilichokiona ni maajabu.
We have the best people. We have the best engineers in this country. We have machines. We have know-how ipo, lakini tunachokikosa sisi ni coordination, uwezo wa kucoordinate. Unajua, ukichukua kokoto ukiziweka pale, ukichukua na maji ukayaweka pale na simenti na mchanga, upati zege. Inaweza kujichanganya. Lazima apatikane coordinator ambaye anachukua mchanga, kokoto kwa ratio ambayo imepangwa, anapata zege. Kwa hiyo sisi tumechukua role ya coordinating, kucoordinate. Kwa nimechungulia TEMDA wanaweza kufanya nini, Kamatiki wanaweza kufanya nini, KMTC wanaweza kufanya nini, kwa upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara, upande wa DIT na wao vile vile hawako viwanda, wana vitu gani, wana mashine, kuna mashine nyingi sana, na tumeuanza mchakato wa kuanza kufanya nao kazi, na sio bure, we are paying them. Sio, naelewa vizuri? Kwa sababu ya kujiuliza watu wanafanya fanyaje. Yaani sisi tukiagiza mota ikifika, ukiangalia mota housing yake tunao uwezo wa kuitengeneza. Casting iron, very simple. Ndani ule utumbo kuna watu mota zikifa wanakwenda gerezani, wanakwenda Tabata, watu wanazisuka. Kwa nini usicoordinate ukaweza ukawachukua hawa wakafanya reverse engineering? Chukua mota hiyo hiyo iliyotoka China au Uingereza, akamwambia oya, hii hapa. Housing inawekwa pembeni, tunaimimina chuma chake, kwa sababu kumimina chuma, kuyeyusha aluminium ni kitu chepesi, unakiweka kwenye udongo, mnapata housing yake, mnakaa na wataalamu wanaanza kusuka zile mota. Na tukaambiwa katika safari yetu, tukaambiwa Tanelec wako Arusha sasa hivi pia wanaweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo nje ya mfumo tuna watu, ndani ya mfumo tuna watu, kwa maana ya kwamba kwenye vyuo kwa wataalamu tunao, na watoto wa mtaani wanafanya hivyo vitu. Why? Kwa sababu mi najiuliza hawa wanafanyaje? Betri za lithium ambazo sisi pia tunaagiza tunazitumia, tumezitazama, hamna cha ajabu, kwa sababu hayo madini hapa sisi tunayo. Coordination. Sasa inawezekana government inafanya kwa upande wake, alafu sisi kama nyie ndo hapo ambako mnaingia na kuanza kujiuliza maswali na kufanya coordination ya kufanya vitu vifanye nini, vitokee. We kwa nini ukiingia kwenye gari yako unabonyeza kioo kinashuka, hujiulizi kinashuka shukaje? What's going on kule ndani? Umeshika simu yako ya mkononi, unapiga simu popote, kama watu wako hapa, hawa watu wamefanya fanyaje? Eh? Sasa ukijiuliza hayo maswali, nimekwambia una attract majibu. Yaani yale majibu anasema, huyu jamaa anataka kujua huyu. Hawa wanataka kujua, yanakuja majibu. Kwa sababu sisi vitu vingi sana pale kiwandani tunafanya wenyewe kwa sababu ya kujiuliza. And we make a lot of mistakes katika process ya kufanya. Yes, sio kosa. Leo niliposti siku moja, sasa hivi tunakutana na changamoto moja, nakaribia kumaliza. Watu wakiangalia gari yetu wanasema, lakini, naambia you guys, mliiona Peugeot ya kwanza? Mnaijua Toyota ya kwanza? Eh? Siku moja nikaposti Peugeot ya mwaka 1883 na KP ya mwaka 2022. Nikawauliza watu, utanunua ipi? Akaambia mimi ningekuwa katika era hii alafu niwekewa gari hizi nachukua KP. Kwa sababu gani? Maana yake ni kwamba watu walianzia mbali sana, walianzia chini sana, lakini hatimaye kwa sababu ya kufuata ile process na kukubali mabadiliko na kurekebisha na kufanya nini mpaka wakafikia hatua wamefika hapa tulipo. Kwa hiyo bahati mbaya sana watu wetu wanaangalia Mercedes Benz ya leo, Toyota ya leo, alafu wanaiangalia KP ya leo. KP ambayo hatuna mashine. Lakini kwa sababu ya kuthink critically tumetengeneza hiyo dhana ya kujiuliza maswali, tunakwenda. Kwa hiyo kwenye kujiuliza maswali utaweza ukafika kwenye njia panda ya maeneo mawili. Ukijiuliza sana maswali, kuna eneo utafika utampa sifa na utukufu Mungu, huo upande mmoja, afu upande wa pili utapambana utengeneze vitu.
Kwa maana ya kwamba kuna mambo ambayo utayaona yamefanywa na mwenyewe aliyetuumba, alafu kuna vitu ambavyo binadamu kavitengeneza. Kwa hiyo huku utatoa sifa na utukufu, huku utapiga kazi kurekebisha mambo yaende. Nafikiri nimeeleweka. Si ndio? Chochote unakifanya jiulize. Kwa sababu najua huwezi kukosoa feni lako lilikuwa linawaka. Unaweza kulikosoa? Huwezi, lishatengenezwa. Sasa nenda kwenye hatua ya pili, linatengenezwaje? Kwenye level yenu ya kada ambayo mpo, mjiulize watu wanafikaje huku? Kwa kila mtu akiplay part yake tunatoboa. Asanteni sana.